Akiwa na simu yake kwa sababu maalum na anataka kufuta kumbukumbu zake kwenye simu hiyo kwa sababu maalum. Simu yake anataka kufuta na labda kwa nia njema anataka kumpa simu ile ndugu yake au mdogo wake. Nadhani kwenye mazingira hayo hilo sio kosa. Sio kosa. Lengo, madhumuni ya kutenda jambo lile unaliona kabisa sio wizi wala sio jambo lingine. Lakini hawa watuhumiwa wanachokifanya, simu ikiibwa point A ikaletwa kwake ambaye yuko point B, huku akiwa na ufahamu kwamba simu hii ni ya wizi. Kwa hiyo anapoteza kwanza zile kumbukumbu kutaka isitambuliwe. Lakini pili, kwa sababu malengo ni kuiuza, anaiweka kwenye mazingira kama simu ambayo ni mpya, haina chochote. Sasa mifumo hii na ushiriki wa kazi hizo, huku akiwa na maarifa hayo na ufahamu huo, unagundua kabisa huyu ni sehemu ya tukio la wizi ambao labda umefanyika Coco Beach au umefanyika Kunduchi au umefanyika Temeke au umefanyika Pugu Kichangani au Pugu Kirumba au Pugu Mnadani au Msongola au Mwanagati au Kivule. Kwa sababu ana maarifa, anafahamu, anaufahamu kwamba simu hii ni ya wizi na anafahamu wale wanaomletea ni wezi. Kwa hiyo huyu mtu tunamsema ni sehemu ya watendaji wa makosa yale, ni parties to offenders, ni sehemu ya wakosaji, ni sehemu ya washiriki wa makosa yale. Kwa hiyo sisi tutamshughulikia kama sehemu ya wezi wale, na tunataka tuonyeshe mfano, kwa sababu tumejiuliza kwa nini hawa wanaiba, kwa nini wanapenda kuiba? Ni kwa sababu wana soko. Soko ni lipi? Soko liko point A, liko point B, liko point C. Kwa hiyo tumeona tupambane na soko ili wale wakiiba wakose pa kuuza. Akikosa pa kuuza hataiba tena. Na mwizi hataki kukaa na kielelezo, ataka kikiiba point A kinaenda point B.
Kuhusu mtandao au wezi sita au wanunuzi hao.
Mimi ni kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nashughulika na Dar es Salaam, lakini haizuii kushirikiana na makamanda wenzangu kama ninabaini mwizi yuko mkoa X au yuko mkoa Y, mimi nashirikiana na makamanda wenzangu kuhakikisha kwamba hata kule kama wahalifu hawana mipaka, kwa nini sisi tuwe na mipaka? Kwa hiyo hata ukiwa Songwe au ukawa Kagera au ukawa kaskazini Pemba au kusini Unguja, madamu wewe ni mhalifu, madamu wewe ni mwizi, jeshi la polisi ni moja, litakufuata popote ulipo. Na hapo ndio kutimiza ule msemo kwamba serikali ina mkono mrefu. Mkono mrefu maana yake popote ulipo tutakufikia. Tarehe 15 Septemba mwaka huu wa 2025, majira ya asubuhi, eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, wakati mashauri mbalimbali yakiendelea kwenye mahakama hiyo, lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa unatumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa, na hivyo baadhi ya wafuasi hao waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo na kujaribu kuwashambulia askari polisi waliokuwa eneo hilo. Askari polisi walijihami na kufanikiwa kutuliza fujo hizo haraka. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kuwa kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi Na kuwachokoza askari ambao wapo katika kutekeleza majukumu yao ya kisheria kitashughulikiwa haraka na kuyarejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo. Narudia, kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi ambao wako katika majukumu ya kutekeleza majukumu yao ya kisheria, askari polisi watajihami na kuhakikisha kuwa wahusika ambao wanaochokoza askari watashughulikiwa haraka na kurejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo.